Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, leo maudhui yetu tutazungumzia kuhusu lengo la maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu aweze kuishi maisha yenye maana hapa ulimwenguni, hana budi kuwa na ujuzi wa yakini juu ya lengo lake aliloumbiwa, hadhi na dhima aliyonayo hapa ulimwenguni. Lengo la kuumbwa mwanadamu limebainishwa katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na hatukumuumba jini wala mwanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inabainisha wazi kuwa watu hawakuletwa hapa ulimwenguni kwa lengo jengine ila kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ibada? Maana ya ibada kwa mnasaba wa lengo la kuumbwa mwanadamu, ibada ni neno la Kiarabu linalotokana na neno abdu, lengo lenye maana kuwa ni mtumwa au mtumishi. Kwa hivyo kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sawa na kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lazima, yaani si kwa hiari katika utumishi huo. Kwa maana hii lengo la kuumbwa mwanadamu ni kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala tena kwa unyenyekevu mkubwa. Kwa hivyo ili mwanadamu aishi kulingana na lengo la kuumbwa kwake, hana budi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hatua na katika kila pumzi ya maisha yake, kwa kuzingatia na kufuata maamrisho yake yote na kuacha makatazo yake yote na kuchunga barabara, yani kuchunga vizuri mipaka yake kwa kila kile anachokifanya. Kwa mfano, kuchuma mali kwa kuzingatia mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kupata riziki ya halali kwa mahitaji muhimu ya maisha ya ibada, ni maisha ya ibada vile vile. Yani mtu akajituma akawa anafanya kazi yake ya halali, anatafuta riziki ya halali, basi hiyo ni ibada. Kula chakula kizuri cha halali ili apate afya nzuri ya kumwezesha kutekeleza majukumu yako au ya kukuwezesha kutekeleza majukumu yako ya kifamilia, kwa kijamii kwa ujumla, hiyo ni ibada. Kulala au kupumzika ili uweze kupata nguvu mpya ya kiakili na kimwili itakayokuwezesha kutekeleza majukumu yako kwa jamii, hiyo ni ibada. Kwa ujumla, kila kitendo cha halali na kizuri kutakachokifanya kwa kuchunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya kumwezesha mtu katika hali nzuri ya kutekeleza wajibu wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa jamii, basi kwa ujumla vyote hivyo ni ibada. Hebu tutizame mtazamo potofu juu ya maana ya ibada. Kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya Waislamu wameifanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuinasibisha na matendo maalum kama vile kuswali, kutoa zaka na sadaka, kufunga na kuhiji, na matendo yaliyo nje ya ibada hizi kuwa si ibada. Kwa mtazamo huu tutakuwa hatutafikia malengo ya kuumbwa kwetu kwa kutekeleza zile ibada maalumu tu. Ukichunguza utaona kuwa muda wanaotumia Waislamu katika kutekeleza ibada hizi maalumu ni muda mdogo, ni muda mfupi sana. Kwa mfano, muda unaotumia kuswali sala zako tano kwa siku ni ibada ambayo Waislamu wanaitekeleza kwa wingi sana kuliko ibada nyingine yoyote katika nguzo za Uislamu. Kwa mfano, ibada ya zaka ni kiasi kinachotakiwa kutolewa kwa tajiri aliye na uwezo kwa kila mwaka. Kwa hiyo vile vile ni muda, yani ni ibada fupi, yani kila mwaka mtu anatakiwa atoe zaka. Vile vile ibada ya kufunga mwezi wa Ramadhani ni muda mfupi vile vile. Katika mwaka ni siku 29 mpaka au siku 30. Na amelithibitisha hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, Ayaman maadudatin, siku zenyewe ni chache. Sasa kwa mfano huu au kwa mifano hii michache utaona kuwa lengo la kuumbwa kwetu halitatimia kwa kutekeleza hizi ibada za faradhi tu, bali tunatakiwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote wa masaa 24 kwa maisha yetu yote. Na hivi ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha katika aya zifuatazo aliposema: ya ayuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala na kutii, yani kumcha Mwenyezi Mungu na kutii amri zake zote na kuepuka na makatazo yake yote, na msife hali ya kuwa nyote mmekuwa Waislamu, yani mmekuwa waumini wa kweli. Katika hadithi iliyopokewa na Ibn Mudawir akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha kwa kutii amri zake zote, wala msimuasi, na muzishukuru neema zake zote, wala msizikufuru, na mumkumbuke kwa kumwabudu, na wala musimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndiyo lengo la kuumbwa mwanadamu. Na kuna baadhi ya Waislamu pamoja na kulizorotesha lengo la kuumbwa kwao, la kuumbwa mwanadamu, kwa kulinasibisha tu na utekelezaji wa ibada maalum kama vile swala, zaka na saumu, pia wamelizorotesha hili na ibada maalum kwa lipo kwa ajili ya kutupatia thawabu. Yaani wao wanaona kutupatia thawabu na kutuingiza peponi. Yaani mtu anaamini kwamba mimi nikiswali sala zangu zitanitia peponi, mimi nikifunga funga zangu zitanitia, ibada zangu ya kufunga itanitia peponi. Au mimi anakitoa zaka basi mimi zaka zangu zitanipeleka peponi. Sio hivyo, wanajinasibisha, yani wanajinasibisha zile katika ibada, katika kuzichagua, hawafanyi wao ibada nyingine. Kwa mantiki hiyo ndio utamuona mtu anafanya maovu kwa furaha, hana hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana hofu yoyote, kwa kutegemea kuwa baada ya kufanya maovu ataswali, kwa kutegemea kuwa baada ya kufanya maovu atatoa sadaka, kwa kutegemea kuwa baada ya kufanya maovu atakuja kufunga mwezi wa Ramadhani. Huo nao ni mtazamo finyu wa ibada maalum. Kwa hivyo lazima tuelewe kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mara tu baada ya kutufahamisha lengo la kuumbwa majini na watu, akatoa tahadhari kuwa wasije majini na watu wakadhania kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa lengo hilo ili wamnufaishe, kwani yeye si muhitaji juu ya viumbe vyake. Amelithibitisha hilo Allah katika surati Dhariyati aya 56 mpaka 58 aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba mimi sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah. Ma uridu minhum min rizqin, sitaki kwao riziki. Wama uridu an yutaimun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin, kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki na mwenye nguvu madhubuti. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kutuamrisha tutekeleze hizi ibada maalum, ametufundisha lengo la kila ibada. Kwa mfano kuhusu lengo la swala, lengo la swala tunafahamishwa, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa maana mtu akiswali lengo la ibada ya swala kwamba mtu swala zake zinamuondoshea maovu na machafu. Ikiwa mtu anaswali ikawa swala yake haimuondoshei maovu na machafu, basi huyu bado hajaswali na ataingia katika ile aya inayosema fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wenye kuswali ambao swala zao wanafanya mchezo na upuuzi. Ukija katika lengo la utoaji wa zaka na sadaka, linabainishwa kuwa ni kumtakasa mtoaji. Amelithibitisha hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, khudh min amwalihim sadaka, chukua sadaka katika mali zao, tutahiruhum wa tuzakihim biha, uwatakase na kuwataja kwa vizuri, wasalli alaihim, na uwaombee dua. Maneno haya alikuwa anaambiwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam Achukue mali katika mali za Waislamu ili atoe sadaka kwa ajili ya kuwatakasa. Kwa hivyo ibada hizi za zaka na sadaka inasafisha nyoyo za watoaji kutokana na makosa yanayobainishwa na umilikaji wa mali zao. Vile vile lengo la saumu nalo linabainishwa ni kufanya mfungaji awe mcha Mungu. Katika Surati al-Baqara ya 183 Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, imefaridhishwa kwenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaridhishiwa wale waliokuwa juu kabla yenu. Lengo nini? La'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mcha Mungu ni yule anayejua lengo lake la kuletwa hapa duniani, ambaye anaishi kwa kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuchunga mipaka yake katika kukiendelea kila kipengele cha maisha yake. Ukija katika ibada ya hija, pamoja na kumwandaa alhaji au hajat kuwa mcha Mungu, inamtayarisha pia kuwa tayari kuingia katika kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mali yake na nafsi yake, kwa sababu mtu anapokwenda hija lazima ajitolee, anatoa pesa nyingi na anajitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa anakuwa anipigania dini ya Allah kwa mali yake na nafsi yake. Vile vile hadhi ya mwanadamu hapa ulimwenguni inabainika vizuri kwa kurejea katika Qur'ani. Allah anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardhi khalifa, wakumbushe wakati Mola wako alipomwambia mimi nitajalia khalifa katika ardhi hii. Qalu, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha, malaika wakasema unaweka humo watakaofanya uharibifu humo katika ardhi. Wayasfiku dimaa, na watakuja kumwaga damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, hali ya kuwa sisi tunakutukuza kwa sifa zako na tunakutaja kwa utakatifu wako. Mwenyezi Mungu aliwajibu akasema, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, akasema hakika mimi nayajua yale msiyoyajua nyinyi. Katika aya hii tunajifunza kuwa mwanadamu amekusudiwa kuwa khalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni. Ukhalifa ni cheo chenye hadhi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyenzo kuu itakayomwezesha mwanadamu kuwa khalifa ni elimu ya mazingira aliyotunukiwa na Mola wake na elimu ya muongozo iliyoshushwa kwa ajili yake. Vile vile, pamoja na mwanadamu kukusudiwa kuwa khalifa katika ardhi, sio kila mtu tu atakuwa khalifa, hapana. Ahadi ya ukhalifa ameitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nur aya 55 aliposema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu na kufanya matendo mazuri. Hao ndio wale watu ambao wanajitambua na kutambua lengo lao la kuumbwa kwao la kuletwa hapa ulimwenguni. Kasemaje? La yastakhlifannahum fil ardhi, kuwa atawafanya makhalifa katika ardhi hii, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum, na kwa yakini atawasimamishia dini yao, alladhina irtadha lahum, ambao ameiridhia kwao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan, na atawabadilishia amani baada ya kuwa na hofu ya, baada ya hofu yao. Yaabudunani, akasema yaabudunani la tushiriku bi shay'an, akasema wao wananiabudu mimi hawanishirikishi na chochote. Wa man kafara baada dhalika faulaika humu alfasiqun, na watakao kufuru baada ya hayo basi hao ndio wavunjao amri zetu. Katika aya hii tunajifunza kuwa Wanaostahiki kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale waumini watendaji, sio waumini wasemaji. Manake kuna waumini watendaji, kuna na waumini wasemaji. Hapa Mwenyezi Mungu amewakusudia wale waumini watendaji. Vile vile mwanadamu aelewe kuwa ana dhima kubwa katika jamii kama ambavyo tulivyokwisha tambua lengo la kuumbwa kwake. Dhima ya kwanza, kila mtu anatakiwa ajielimishe au asome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo amri ya kwanza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mwanadamu, kwa sababu bila ya elimu huwezi kumwabudu Allah vile vile inavyotakiwa. Dhima ya pili kwa mwanadamu ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakiwa, kama tulivyoamrishwa katika Qur'an. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa nyote mmekuwa Waislamu kamili. Hapa aya inatufahamisha kuwa kumcha Allah ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea katika kuendea njia ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye jitihada za makusudi. Tufanye jitihada za makusudi za kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kudumu na ibada hizo mpaka mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Dhima ya tatu ni kulingania kheri au kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Uislamu au kwa watu ambao ule ujumbe wa Allah haujawafikia, kwa kuwakumbusha namna ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwakumbusha lengo la kumuumbwa kwa mwanadamu, kwa sababu kuna watu wengi hawajui hata lengo lao walioumbiwa hapa duniani. Kwa hivyo kazi ya kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada pia. Katika surati Al-Imran aya 104 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na liwemo kundi miongoni mwenu ambalo litalingania kheri, wayamuruna bilma'rufi, na litaamrisha mema, wayanhauna anil munkar, na litakataza mabaya, wa ulaika humul muflihun, hao ndio watakuwa wamefaulu. Hapa tuiangalie hii aya. Mwenyezi Mungu anasema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na liwe kundi miongoni mwenu. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema kundi hili liwe la wanaume au liwe la wanawake, kasema kundi, bimaana wanaume wawe na kundi lao na wanawake wawe na kundi lao. Kwa hivyo tutaona katika aya hii kuwa kuamrisha mema na kukataza na mabaya au maovu ni ibada iliyotiliwa mkazo, na pia ina fadhila nyingi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasema hao ndio wenye kufaulu, wa ulaika humu muflihun. Vile vile dhima ya nne ni kushikamana. Kushikamana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 103 surati Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Hapa kamba ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba shikamaneni katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala msifarikiane. Katika surati Al-Hajj ya 78 Allah anasema wa'tasimu billahi, shikamaneni na katika kamba ya Allah, huwa maulakum, yeye ni mola wenu, fa ni'mal maula wa ni'ma nasiri. Na shikamaneni pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo mola wenu na ndiye msaidizi wenu. Kwa mujibu wa aya hizi zinaonesha dhahiri kuwa mshikamano ni ibada vile vile, kufarikiana ni dhambi. Allah anasema wala tafarraku. Leo Waislamu hatupendani, leo Waislamu tunafarikiana, leo Waislamu hatusaidiani katika mambo ya kheri, leo kila mmoja huyu anakuwa hivi, huyu anakuwa hivi. Kwa hiyo bado tutakuwa hatujajua lengo la kuletwa hapa duniani. Mshikamano na umeamrishwa juu yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo nguvu ya msingi. Mtakaposhikamana Waislamu, mtakaposhikamana waumini, ndiyo mambo yote yatakuwa yanakwenda sawa sawa. Zitakuwa mambo yote yanakwenda sawa, na ndio tutakuwa tunaupeleka mbele Uislamu na tutakuwa tunafanya mambo ambayo yatamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhima ya tano Ni kufanya juhudi za makusudi kuingia katika jihadi. Hapa tukisema jihadi, jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi. Kila mmoja apigane na nafsi yake. Kupigana na nafsi nako ni ibada kubwa sana. Bila ya kupigana na nafsi bado mtu atakuwa hajatambua lengo la kuumbwa kwake hapa duniani, wala hatofahamu lengo la kuumbwa kwake hapa duniani, kwa sababu kuiendelea kuidekeza nafsi kila inayotaka ndiyo sababu ya mporomoko wa maadili. Leo tunaona mporomoko wa maadili. Nini sababu? Sababu tumeziendekeza nafsi zetu. Sababu nafsi zetu tumezidekeza mpaka kwamba tunaona kwamba kila tunalolifanya liko sawa, kila tunalolifanya liko vizuri. Kwa hiyo moja katika lengo la kuumbwa mwanadamu ni kupigana na jihadi ya nafsi. Kila mmoja apigane na nafsi yake, kila mmoja aseme na nafsi yake, kila mmoja azungumze na nafsi yake. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atufanyie wepesi ili tufate na tujue lengo letu la kuumbwa hapa duniani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.